Mwanza oye! Mwenge oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Vijana mpo? Sungu sungu mpo? Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Comrade Dr. John Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Tabia Mwita Maulid, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wakuu wa mikoa mlioko hapa, Mheshimiwa Comrade Michael Lusinge Masanja, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu mlioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Balozi Moses Mpogole Kusiluka na Mheshimiwa Mhandisi Zena Ahmed Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, viongozi wa vyama vya siasa. Na Mheshimiwa Rais, leo tumepata heshima, tunao waheshimiwa wenye viti, makatibu na wawakilishi wa vyama mbalimbali vya siasa vipatavyo 19 wako hapa. Viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi wote wa serikali mlioko hapa, wananchi wote mliohudhuria hapa na mnaofuatilia kupitia vyombo vya habari, natambua uwepo wa makundi mbalimbali ya vijana pamoja na jeshi letu la asili la sungusungu, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni wasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanza oye! Mwenge oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kuzungumza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutujalia neema na uhai na afya njema na kutuwezesha kushiriki maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, lakini pia kumbukumbu ya miaka 25 ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na wiki ya vijana kitaifa hapa jijini Mwanza. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mkoa wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, ninaomba kutoa shukurani za dhati kwako Mheshimiwa Rais, kwanza kwa miongozo na maelekezo yako yaliyowezesha kufanikisha shughuli hii na maagizo yako ya kwamba shughuli hii mwaka huu ifanyike mkoani Mwanza. Mheshimiwa Rais, maono yako yamethibitishwa na hamasa ya wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mwanza oye! Mbili, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukumbu ya miaka 25 ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa kwa mwaka huu wa 2024 hapa mkoani Mwanza. Mheshimiwa Rais, wote tunafahamu juu ya majukumu mengi ya kitaifa ulionayo, lakini kwa kutambua na kuenzi tunu hii ya taifa, Mwenge wa Uhuru, vile vile kwa kuthamini na kutambua harakati na mchango wa Baba wa Taifa ambao ameutoa katika ukombozi na ujenzi wa taifa letu, na pia kwa kutambua nafasi ya vijana wa taifa hili katika kulijenga taifa letu, umetenga muda, tena muda wako adhimu, na kuungana nasi leo hii. Hakika tumefarijika sana. Tumpigie makofi Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitumie fursa hii kuwashukuru Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Vile vile Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Bila kumsahau Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, na watendaji wote wa wizara hizi na mkoa huu wa Mwanza kwa maandalizi mazuri na ushirikiano waliotoa katika ufuatiliaji na uratibu wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2024 kukimbiza na kwa miaka 25 ya baba, kumbukizi ya miaka 25 ya baba wa taifa na maonesho ya wiki ya vijana kitaifa hapa mkoani Mwanza. Natumia nafasi hii kuwashukuru sana kwa maandalizi ambayo leo tumeona matokeo yake. Mheshimiwa Rais, kama ilivyoelezwa na walionitangulia kuzungumza, Comrade Geoffrey Eliakim Mnzava na vijana wenzake watano wamekimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 24 katika mikoa yote 31 na halmashauri za wilaya 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku 195. Vijana hawa wanahitaji kupongezwa kwa kazi hii kubwa na ya kizalendo. Tuwapigie makofi mengi vijana wetu. Mheshimiwa Rais, tarehe 11 Oktoba 2024 nilishiriki katika uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa ambayo yalianza tarehe 8 Oktoba 2024 hapa jijini Mwanza. Aidha, nilipata fursa ya kukagua maonyesho ya vijana na wadau ambapo nimejionea fursa na ubunifu mkubwa wa vijana wa nchi hii, kitendo kinachothibitisha kuwa taifa letu lina vijana mahiri sana. Sambamba na maadhimisho ya wiki ya vijana, yalikuwepo makongamano ya vijana ambapo kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, jumla washiriki 97,526 walijadiliana kuhusu fursa za kiuchumi na kijamii zilizopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Makongamano haya pia yalisisitiza umuhimu wa amani na uwajibikaji wa vijana kwa maendeleo ya taifa hili. Mheshimiwa Rais, tuna furaha kubwa kuwa nawe hapa katika maadhimisho haya ya kihistoria. Wananchi wengi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanafuatilia tukio hili na wana hamu kubwa ya kukusikiliza. Kabla sijakukaribisha, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, aweze kutoa salamu. Naomba nimkaribishe. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu, Waheshimiwa viongozi mliopo katika meza kuu, nitambue itifaki yote, ndugu wananchi wa mkoa wa Mwanza, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika sherehe za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere na wiki ya vijana kitaifa kwa mwaka huu wa 2024 hapa mkoani Mwanza. Aidha, nichukue fursa hii kukushukuru na kukupongeza wewe Mheshimiwa Rais kwa namna mnavyoendeleza falsafa ya Mwenge wa Uhuru kwa misingi ile ile ya muasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa. Leo ni siku kubwa na adhimu kwetu Watanzania baada ya kushuhudia kukamilika kwa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2024. Mwenge ambao umekimbizwa katika mikoa yote 31 ya Tanzania kwa lengo la kuendelea kuhamasisha kudumisha umoja, amani, uzalendo pamoja na kuhamasisha maendeleo na kudumisha muungano wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mikoa yote ya Zanzibar imeshirikishwa kikamilifu katika mbio za Mwenge mwaka huu kama ilivyo kwa miaka yote. Ni imani yangu kuwa ushirikiano na umoja huu utaendelea kuimarika siku hadi siku kwa lengo la kudumisha muungano wetu, umoja na kuhamasisha maendeleo ya wananchi wetu. Kwa niaba ya serikali na wananchi wote wa Zanzibar, nachukua fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kusimamia na kutuongoza vyema katika kuendeleza yale yote yaliyoasisiwa na waasisi wa taifa letu la Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, hususan juu ya umoja, amani, upendo na mshikamano wa Watanzania. Tunakuahidi kuwa sisi wasaidizi wako na wananchi wote wa Tanzania tunaunga mkono jitihada hizo unazozichukua na tutaendelea kukupa kila aina ya ushirikiano ili kuimarisha amani na umoja katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kupitia kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru ya mwaka huu wa 2024 isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu, nami niungane na vijana wakimbiza mwenge kitaifa pamoja na viongozi wenzangu wote tukiongozwa na wewe mwenyewe kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kuweka mkazo katika suala zima la utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu pamoja na kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uandikishaji na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nahitimisha salamu zangu kwa kupongeza uongozi na wananchi wote wa Mwanza kwa maandalizi mazuri, kutukaribisha na kujitokeza kwa wingi katika kufanikisha maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukizi ya Baba wa Taifa na wiki ya vijana kitaifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Karibu Mheshimiwa Waziri, uendelee.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan,